Wadada Center, Wadada Center. Mimi naweza nikaielezea hiyo kutokana na situation ambayo ilishawahi kutokea kabisa. Kulikuwa na bosi tumemuita kwamba dada yake ameshapatikana wa kuendana na majukumu yake. Akaja vizuri, kaingia ofisini kama taratibu zetu za kituo. Baada ya dada kuitwa kuingia ofisini, bosi alibadilika ghafla, yaani akawa anaonyesha kama hana amani tena. So akamuuliza maswali mawili matatu yule dada, akamjibu vizuri. Akaomba dada atoke nje mara moja ili tuweze kuongea. Dada akatoka. Dada alivyotoka, yule bosi swali aliloliuliza ni kwamba nyie mmemwona huyu dada ngozi yake? Nikimwangalia miguuni na uso wake na vidole ni vitu viwili tofauti. Mimi yule dada anajichubua. So mimi sina amani ya kumchukua huyu dada aende kwangu afanye kazi za nyumbani kwangu akanilelea watoto wangu. Okay, nyie mmesema mmenitafutia mtu wa kuendana na majukumu yangu. How sure mimi nimchukue huyu dada? Tukamuelezea sifa za yule dada na kwenye utendaji kazi alikuwa yuko vizuri kabisa. Lakini sasa bosi alimkataa akasema kama mtu anajichubua anataka kubadilisha ngozi yake, it means huyu dada ana mambo mengi. Kwa hiyo mimi sina amani ya kumchukua mtu ambaye anakuja anakaa kwangu tayari anataka kubadilisha ngozi yake nini hivyo alivyo, mimi hapana, simuhitaji. Aliondoka yule madam bila yule dada. So ndo katika muonekano hapo na hapo kwamba tunavyokuwa ndo na mtu hivyo anavyokutafsiri. Sio kwamba yule dada alikuwa hafanyi kazi, alikuwa anafanya kazi vizuri na tulimpangia sehemu nyingine, feedback zake ni nzuri, lakini yule madam alishindwa kumchukua kwa sababu aliona ana rangi mbili tatu kwenye mwili wake, akaona hatoweza, hana amani, yani kama anaweza kujichubua. Na yule madam aliingia ndani zaidi ya kusema watu wanaojichubua huwaga wana mambo mengi, asija kaja akaniharibia ndoa yangu. Kwanza simuelewi, naona kama ni macho juu juu. Yani actually alitoa kauli kama hizo na alisusa akaondoka, hakumchukua yule dada. So vitu kama hivyo vinatokea kwenye ofisi zetu, ndio muonekano huo. Ndio maana tukasema hiyo hofu ya bosi katika muonekano wa dada, hiyo tayari imempatia hofu, kwa sababu anamwangalia akiona usoni kuna hii, miguuni kuna hii, kwa hiyo inamkosesha ya amani, anahisi kama ni mpita njia tu, au ataenda kwenye familia pale labda kuharibu uhusiano wa mule ndani, sio mfanyakazi. Yeye ndo alimchukulia kwa namna hiyo. So hiyo ni really, sio kitu kimetungwa, kilitokea kabisa. Caroline aliongea vitu vingi, so hiyo ya kwanza ichukue. Naongea tena kitu kingine ambacho kilitokea hapa hapa ofisini. Bosi kaja kamchukua, ye tumemuita dada kuendana na majukumu yako tumempata. Kaja kamuona vizuri, lakini wakati wa kumchukua hakuonyesha kitu chochote like hamuhitaji, no. Alimchukua kaondoka naye. Follow up kama kawaida, dada anaendelea vizuri. Changamoto ni za kibinadamu, ndo kauli ya mabosi wetu nyingi sana kwamba changamoto ni za kibinadamu. Hata kama unamuuliza sema hizo hizo tuweze kudeal nazo, atakwambia ni za kibinadamu. Then yule dada alikaa kama wiki mbili. Nishangaa tu hiyo siku simu, na mpo ofisini? Ndio, nakuja. Kuna nini? Nakuja. Bosi akaja, amekuja anaanza kusema dada afanye utendaji wake kazi siuelewi, afanye kazi vizuri, hapendi watoto. Lakini sasa akiwa anatoa yale mapungufu, yani ni kwamba hawi direct, anaanza kusema watoto, atatoka kwa watoto ataingia usafi, yani anajichanganya changanya, haumuelewi bosi kwamba dada changamoto yake kubwa ni ipi. Ukimwangalia dada analia kabisa, dada anasema mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri, mbona mimi nimejitahidi, lakini bosi hapana, mimi sitoweza, bora nimwache, endeleeni kunitafutia replacement. Okay, dada akarudi kituoni. Sasa bosi wakati anaondoka, kwa sababu ofisini tunakuaga tuko wengi, sometimes bosi unakuta kamzoea labda na mwingine kamzoea Linda au nini hivyo. Bosi wakati anaondoka akamvuta mmoja wetu Pale ofisini ndo akawa open sasa kumwambia, yani ngoja niseme tu ukweli nisiondoke na hii dhambi. Dada anafanya kazi vizuri, mnaweza mkampangia tu sehemu nyingine, lakini mimi mwenyewe sijaridhia huyu dada aishi kwangu. Kwa nini? Naishi maisha ambayo hayana amani. Mmeniletea dada, cha kwanza ni mweupe. Ni mweupe, ni mrembo, hana hata kidoti. And it's true, yule dada ni mzuri, ni mrembo. Kwamba mmeniletea mtu kama huyo, unajua familia yangu nilikwambia kabisa, mimi familia yangu, mimi, mme wangu na mtoto wetu, na watoto wetu wawili. Ndoa yangu ndo kwanza ni changa. Unaniletea mtu kama huyo, mnategemea kitu gani Wadada Center? And alikuwa anaongea hata acheki, yani kama ni kitu kimemuumiza sana. Anasema that day nimekuja kumchukua, nilisema let's say niende nikajaribu. Lakini kilichoniumiza kichwa zaidi ni kwamba nilikuwa nikitoka na yule dada. Mimi nina tabia tunatoka na nikiwa na dada wa kazi tunaenda sehemu. Sasa nikikutana nao nikiwa na marafiki zangu, marafiki zangu wanakuwa wananiambia, huyu ni dada wa kazi? Hivi wewe kweli kweli unakuwa dada wa kazi wa aina hii, una amani? Kwa hiyo na wale marafiki wakawa wanazidi kumpandikiza vitu. Hiyo namba moja. Namba mbili, inakuwa ni siku ya weekend, Jumapili. Anakuwa Mister yupo nyumbani na yeye yupo na watoto. Sasa dada kama alivyosifiwa ni mrembo nini na nini. Huku tunawaambia waje na deodorant, wawe wananukia nini na nini. Sasa dada kaoga asubuhi, kavaa vizuri tu, wala sio kwamba alivaa mavazi ambayo sio ya heshima. Vizuri, deodorant yake nini na nini, yuko jikoni anaandaa vitu. Mister yuko sehemu ya kulia chakula ambayo inaangaliana na jikoni. Sasa alikuwa amekaa anafanya fanya vitu vitu vyake. Akasikia kiu, anataka kwenda jikoni kufuata maji. Madam yeye alikuwa naye yuko around. Sasa lakini sasa si hana amani. Muda wote anapiga jicho kumwangalia mister kama anaangalia kule jikoni. Sasa baada mister anainuka anataka kwenda jikoni, yani mke wake anakimbia haraka haraka, nini babe nini? Nataka maji, nakuletea. Yani ili tu asiende jikoni. Sasa ananiambia sasa na kwa nini niishi maisha hayo na niko kwangu? Sina amani pale ndani. Nikimwona mister amekatiza anataka kwenda jikoni, inabidi nimstopishe, nijidai kama naleta mahaba, nampa maji, kumbe no, nazuia asikutane tu na yule dada. Asiingie na yule dada, asiingie kule akamuona yule dada. Kwa hiyo naishi maisha ya vita kwamba nafikiria nikisafiri kikazi itakuwaje. Lakini yani kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo nimefikiria nikaona nikipiga simu nikiwaambia hichi kitu hamtonielewa. Nimeona nimlundukie makosa, nimewarudishia mtu wenu, mimi nitafutieni replacement. Naombeni mniletee mtu kutoka huko asiyeeleweka. Yani aliongea vitu vingi yule bosi. Serious, sio utani, sio ya kutunga, hii ni kweli. Kwa hiyo ndio maana hata tukaileta hiyo mada kwamba hofu ya muonekano wa dada kwa mabosi, yani wanakuwa ana hofu. Hamna kitu chochote kilichoendelea pale ndani, lakini ilikuwa akimwona yule dada anakosa amani kabisa kwa mume wake. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo sisi tunakutana navyo ofisini, umeona? Ndio mambo kama hayo. Ni wachache sana. Madam aliongea kitu kizuri sana kwamba bosi yeye akimwona dada ni mrembo, amevaa, amependeza. Kuvaa nguo fupi tu sio kupendeza. Unaweza ukavaa nguo ndefu na ukapendeza. Amevaa, amependeza, ananukia. Mwingine anafurahi kuona ya hata akitoka ni mfanyakazi wangu, ana muonekano mzuri, amevaa, amependeza, anafurahi. Lakini wengine hawafurahishwi na hilo swala. Hawafurahishwi kabisa. Mabosi wengi wengi, nahisi hata ni 80% inafika hapo ndani. Mabosi wengi hawafurahii kumuona dada ni mrembo au amevaa. Yani hata kunukia kwa dada ni changamoto. Kwa sababu huyo mwingine naye dada alienda kuoga mara moja ndo akarudi jikoni, akamsema kwamba umeenda kuoga kwa sababu umemwona baba amerudi. Aya, nenda kapake lipstick kabisa upendeze zaidi. Ni maneno hayo anamtamkia dada. Kwa hizo ni baadhi ya vitu ambavyo tunavipitia katika taasisi yetu, na tunajaribu kuwaelimisha mabosi, kuwaambia. Wapo wanaoelewa, lakini mwingine anakwambia hapana, mimi hapana, nataka mtu ambaye hana muonekano ili niwe na amani na nyumba yangu.
Sorry, yani hana mwonekano.
Yeah.
Hana sura.
Sio, yani awe hana mvuto. Especially kuna mwingine anakuja direct anakuambia usiniletee mtu mweupe, sipatani na dada mweupe. Au mwingine anaenda mbali zaidi anakwambia niangalie, niangalie juu mpaka chini, anageuka kabisa hapo ndani ofisini. Anakwambia si unaniona, sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo hata huyo anayekuja anaomba serious. Awe kama mimi. Sasa mimi unaniona sina mbele wala nyuma, unaletea mdada yuko hivi, unategemea ndoa yangu iweje? Wanasema yeah.
Asiwe na mbele wala nyuma.
Anakwambia mimi sina mbele wala nyuma, unaleteaje dada awe na hivyo vitu? Kwa hiyo hivyo ni changamoto ambazo tunazipitia sana hapo mkurugenzi.
Haya, na tunashukuru sana.